Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vipimo vya virusi vya korona vinavyochukua dakika 90 kupata majibu vinaanza kutumika hapa England. Je, vitasaidia kiasi gani kupambana na janga la korona? Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania kimemchagua mgombea wake wa urais atakayepeperusha bendera kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba.
Tangu mwaka 2015 kumekuwa na vita ya waziwazi dhidi ya mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Uchunguzi waanza wa maporomoko mabaya ya migodi kuwahi kutokea nchini Myanmar ambapo zaidi ya watu 170 walipoteza maisha. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mlipuko mkubwa umetokea kwenye eneo la bandari katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Haifahamiki hasa chanzo cha mlipuko huo ambao umetikisa eneo kubwa la jiji na kusababisha magari kubiruka na vioo vya majumba na milango kuvunjika. Taarifa zinasema hospitali zimeelemewa na majeruhi. Mlipuko huu unakuja huku mvutano ukiongezeka nchini humo wakati uchumi wa nchi hiyo ukiporomoka. Taarifa ambazo hazijathibitishwa zinadai kumekuwepo na mlipuko mwingine. Tukio hili linatokea wakati mahakama ya Umoja wa Mataifa ikitarajiwa kutoa hukumu ya kesi ya waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo aliyeuawa mwaka 2005. Naam, hizo ni picha za moja kwa moja jijini Beirut baada ya mlipuko huo ambao umetokea takriban saa moja iliyopita kwenye bandari hiyo ya Beirut. Hakuna taarifa zaidi kuhusiana na hasa sababu ya mlipuko huu, lakini hizi ni picha za moja kwa moja katika eneo hilo la tukio, zimamoto zikiwa zinasaidia kuzima moto. Naam, India imetangaza ongezeko la idadi ya vifo vya kila siku pamoja na maambukizi mapya ya virusi vya korona. Jana Jumatatu, India ilitangaza vifo vya watu 800 katika muda wa siku moja pekee. Idadi hiyo inafikisha karibu watu 39,000 waliopoteza maisha kutokana na janga la korona. Na maambukizi yanaongezeka takriban 50,000 kwa siku, zaidi ya nchi nyingine yoyote duniani. Wanasiasa kadhaa vigogo akiwemo waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo wameambukizwa hivi karibuni. Nchini Marekani, Rais Donald Trump amesema nchi yake imeanza kuona ushahidi wa hatua kubwa katika vita dhidi ya COVID-19. Matamshi yake yanakuja wakati idadi ya vifo nchini Marekani ikivuka zaidi ya 150,000. Lakini Bwana Trump amesema kasi ya virusi inaonekana kupungua na kumekuwa na kupungua kwa 6% katika idadi ya watu walioambukizwa wiki iliyopita. Wakati huo huo, mamilioni ya watu katika mji mkuu wa Ufilipino, Manila, pamoja na viunga vyake wamerejeshwa kwenye agizo la kusalia majumbani. Hii ni baada ya idadi ya maambukizi kuongezeka maradufu na kufika watu 100,000 ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Maduka mengi yametakiwa kufungwa na huduma za usafiri wa umma zimesimamishwa. Madaktari wameonya kuwa ongezeko hili linakwaza mfumo wa huduma za afya. Nchini Australia, hususan katika jimbo la Victoria, wakazi watakabiliwa na faini kubwa kwa kupuuzia amri ya kujitenga kwa hiari. Dola 3,000 za hapo kwa papo kwa mtu atakayekamatwa. Karibu watu 800 wamekutwa katika maeneo wasiotakiwa kuwepo. Hapa England, vipimo aina mbili vya kubaini virusi vya korona na mafua ambavyo vinaweza kutoa matokeo ndani ya dakika 90 vitaanza kutumika katika hospitali mbalimbali. Maabara zilizotengeneza vipimo hivi zinasema ni vya kuaminika kuliko vipimo vya sasa, vikiwa na usahihi wa karibu 100%. Vipimo vitatumika mahospitalini, lakini je, vinaweza kutumika kupima jamii kwa ujumla? Wazir Hamsin anatuarifu zaidi.
Keti ni mfamasia katika hospitali, anafanyiwa kipimo cha COVID-19. Majibu yake yatakuwa tayari baada ya dakika 90 tu. Inaingizwa kwenye pua mara moja tu na kifaa hiki kinagundua kama kuna dalili zozote za virusi hivyo. Kinaweza kukataa sampuli kama haijachukuliwa kwa njia sahihi. Wakati wa kipindi cha majaribio kimesaidia katika kuwaangalia wagonjwa waliofika hospitali kutibiwa.
Previously, we were having to wait 24 hours or longer to get our swab results back, and this meant that we were needing to use lots of side rooms to isolate patients, and this means that we can actually cohort the right patients in the right places.
Tulikuwa tunasubiri saa 24 au hata zaidi ndiyo tupate majibu. Hii ilimaanisha tutumie vyumba vingi kuwatenga wagonjwa, na hii sasa inatupa fursa ya kuwaweka wagonjwa katika sehemu wanastahili haraka sana.
Katika kiwanda hiki karibu na mji wa Oxford, kifaa kingine cha kupima COVID-19 kinatengenezwa kwanza kwa ajili ya kutumiwa hospitalini, lakini hivi karibuni vitapatikana katika nyumba za kuwahudumia wazee na wale wenye matatizo mbalimbali pamoja na vituo vya afya. Kitaweza kugundua virusi vya mafua pia.
When you add those two together,
Ukijumuisha hayo yote mawili, matokeo yake ni kwamba watu wengi zaidi wanajitokeza kupima na kuwa na imani, na hili linakupa faraja ya aina fulani.
Serikali imesaini mkataba na makampuni mawili, Oxford Nanopore na DNA Nudge.
More people are going to be able
Watu wengi watafanyiwa vipimo tena kwa haraka sana, ili tuweze kufahamu virusi viko wapi, ili tudhibiti na kupunguza idadi ya maambukizi kwa jumla.
Shirika la Afya Duniani WHO limepongeza Uingereza kwa uvumbuzi huu, ambapo sasa matokeo ya vipimo yatapatikana haraka zaidi.
Ni jambo la kuridhisha sana vifaa vya kupima vinavyoundwa, na hasa kwa kuwa tunapata matokeo ya vipimo haraka, na itasaidia sana juhudi za kudhibiti virusi.
Baadhi ya wataalamu wanataka maelezo zaidi kuhusu mifumo tofauti ya vipimo.
It's really important.
Ni muhimu sana tupate data za uhakika ili tufahamu kama kuna udhaifu wote katika kupata matokeo ya vipimo haraka.
Na vituo vingine vya kuhudumia wazee na wale wenye hali zinazohitaji uangalizi wa karibu zimelalamika kuhusu utaratibu wa upimaji virusi na hawajapata vifaa vya kupima kwa muda wa wiki 9 sasa. Kwa hiyo hawana imani sana na tangazo la hivi karibuni.
Nina wasiwasi kama kutakuwa na vifaa vya kutosha kupeleka katika vituo vyote vya kuhudumia watu, na nadhani tumeambiwa hivi mara nyingi, alafu mambo yanakuwa tofauti.
Upimaji wa ndani ya magari na kuingia kwenye kituo umeongezeka, lakini inabidi kusubiri saa 24 ndio upate majibu. Mfumo huu mpya unalenga kufanya vipimo viwe vya haraka na kuondoa hofu pia. Wazir Khamsin, BBC.
Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa ya vipimo hivyo hapa Uingereza. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Majeshi ya Israel yako kwenye hali ya tahadhari baada ya kushambulia vituo vya kijeshi vya Syria jana usiku. Hii ilikuwa kujibu jaribio la shambulio la wanamgambo karibu na uzio unaotenganisha himaya ya Syria na eneo linalokaliwa na Israel la Golan. Mashambulio ya anga yamegonga vituo kusini magharibi mwa Syria. Israel aghalabu hushambulia maeneo ya Syria, lakini huwa haitangazi. Watu wasiopungua 12 wamekufa kwenye mafuriko na maporomoko ya matope baada ya siku kadhaa za mvua nchini Korea Kusini. Zaidi ya watu 1000 wamelazimika kukimbia makazi yao. Mto wa Han umefurika na kumeza barabara na madaraja jijini Seoul. Rais Moon Jae-in amekuwa na mazungumzo ya dharura kuhusu swala hili. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ameonya kuwa atawafurumusha wapinzani wa serikali yake wakati huu majeshi ya usalama yakiendelea kuwakamata wanaharakati. Hii inakuja huku shutuma za kimataifa zikiongezeka dhidi ya mamlaka za Zimbabwe kutokana na picha zilizozagaa zikionyesha raia wakipigwa. Mitaa imekuwa mitupu tangu mamlaka zilipopiga marufuku maandamano wiki iliyopita. Upinzani umekuwa ukiandamana kupinga ufisadi, kuporomoka kwa uchumi na ukosefu wa haki za binadamu. Na chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimemchagua Tundu Lissu kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu ujao. Lissu ameibuka mshindi dhidi ya watia nia wawili waliopigiwa kura kupitia mkutano mkuu wa kamati kuu ya Chadema na kuzindua ilani ya uchaguzi. Mwandishi wa BBC Sammy Awami amehudhuria mkutano huo.
Kikao cha mkutano mkuu wa Chadema kinatarajiwa kumthibitisha mgombea urais na makamu wake katika uchaguzi ujao. Lakini jana baraza kuu lilimchagua Tundu Lissu kuwa mgombea urais.
Ni mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa, kwa sababu tangu mwaka 2015 kumekuwa na vita ya waziwazi dhidi ya mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Lissu anakuwa mgombea wa nne wa Chadema baada ya Freeman Mbowe, Willibrod Slaa Na Edward Lowassa. Ushindi huu wa Lissu ulitarajiwa na wengi, hasa ukizingatia vigezo kama vile uzoefu wake na kukubalika kwake ndani na hata nje ya chama. Sasa baada ya kazi ya wajumbe wachache wa chama kumalizika, kazi iliyopo hivi sasa ni kwa chama kizima kuhakikisha kwamba wanamnadi na anakubalika kwa wapiga kura nchini kote. Wanachama wenzake wanamuelezeaje kama mgombea mtarajiwa?
Tundu Lissu ni mtu jasiri, lakini ni mtu anayeamini anachokiamini, ni mtu mwenye msimamo thabiti. Wakati mwingine unaweza ukadhani Tundu Lissu ni mtu ambaye ana msimamo usiobadilika, lakini ni mtu ambaye akiliamini jambo na mkakubaliana jambo, atalisimamia hilo jambo.
Ninamwelezea tu kama mtu shupavu na mtu ambaye naye ana hamu ya mabadiliko, mtu anayesimamia haki, na unajua haki ndio kilio cha kila Mtanzania. Haki ndio chimbuko la maendeleo.
Mapema leo hii Chadema kimepitisha pia ilani yake ya uchaguzi wanayosema msingi wake ni maendeleo na haki za watu. Wanasema ilani yao inataka pia kugatua madaraka na kuyasogeza kwa wananchi. Inaweka ahadi ya serikali ya majimbo kuimarisha usimamizi wa rasilimali za kikanda. Wanadai pia kwamba afueni ya riba na urejeshaji wa mikopo kwa wanafunzi itakuwepo. Inataja uhakika wa kupata huduma za afya na kuahidi kuendeleza mchakato wa katiba pale ulipoishia. Chadema kitazunguka kuzinadi sera hizi na mgombea wao kwa wananchi. Wagombea wanne wa nyuma wa Chadema hawakubahatika kupewa ridhaa kuwa marais. Lakini uchaguzi huu utaamua sasa ikiwa wapiga kura watamwamini mgombea na chama chenyewe kuwapatia nafasi ya urais. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Serikali imeanzisha uchunguzi katika maporomoko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika migodi ya kuchimba madini ya jade nchini Myanmar ambayo ilisababisha zaidi ya watu 170 kupoteza maisha. Kuna shinikizo la kutaka serikali kurekebisha hali katika sekta hii ambayo huhatarisha maisha na pia ina sifa mbaya. Hata hivyo, huchangia 70% ya madini ya jade ulimwenguni na huleta mabilioni ya dola nchini humo. BBC imesafiri hadi katika jimbo la Kachin kukutana na waathirika. Beryl Wambane anatusimulia zaidi.
Sadaka na maombi kwa ajili ya waliokufa na ambao hawajulikani waliko. Walikufa kwenye maporomoko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa Myanmar, katika migodi mikubwa zaidi ulimwenguni ya madini ya jade. Walionusurika wanasema ilianza ghafla. Wimbi la maji, matope na mawe viliwagubika ghafla wakati wakitafuta jade kwenye masalio ya machimbo ya migodi.
သွားတော့အဲ့လိုအပေါ်ပြန်ပေါ်လိုက်အသက်ရှူ လိုက် ပြန် မြုပ်သွားလိုက် ခဲလာရိုက် လိုက် ပြန်မြုပ်သွား လိုက် နောက်ပိုင်း
Nilisukumwa ndani na kisha kutupwa huku na kule na maji. Mawe yalikuwa yananigonga na nilidhani nitakufa.
Alifanikiwa kuogelea hadi eneo salama, lakini marafiki zake hawakunusurika.
ကိုယ်တငယ်ချင်းနဲ့တေသွားတယ်ကိုညီကိုလိုပေါင်းနေကောင်နဲ့တေသွား ခါကျရင်ဝမ်း နေသူတိ
Walikuwa kama ndugu zangu. Ninajiona mwenye hatia kwa kunusurika.
ု့ မိသားစု နဲ့တော့ အာနာကြီးက အိမ်မက်ကြီးဖြစ် သွားကောင်းပါဘော နော် တကယ်မ ပြူပဲနဲ့။
Natamani msiba huu ungekuwa ndoto mbaya tu.
Lakini maporomoko ya udongo yanayosababisha maafa hutokea karibu kila mwaka. Wachimba migodi hawa wa jade hawana ushawishi wowote katika sekta hii ya mabilioni ya dola inayodhibitiwa na kampuni zinazohusishwa na jeshi la Myanmar na makundi ya waasi. Timu ya uchunguzi kutoka serikali ilisema onyo kuhusu mvua kubwa ulikuwa umetolewa na kuwakera manusura kwa kusema wale waliokufa walikuwa na tamaa.
အစိုးရနေနဲ့လာစစ်ဆေးခိုင်းပါတော့သူတို့ကလာပြီးဖိတယ်
Serikali iliwatuma kufanya uchunguzi, lakini wanatulaumu wakati tunaomboleza.
ရေမဆေးတော့ ပဲ အပြစ်လုံးနေ လို့ အဲ့လိုပဲသူတို့အဲ့လိုပြန် လာပြောတော့ ပိုပြီးစိတ်မကောင်းဖြစ်ရတာပဲရေမဆေးတော့နေနေတော့ ပြစ်တော့မပြောပါ ဘူးသူတို့လူကြီး ကို
Inauma sana. Tunafahamu kuwa lazima tukubali matokeo ya maamuzi yetu.
ကိုဖြစ်နေကိုခံရတာပဲ။
Shirika la kutetea haki la Global Witness linataka uchunguzi huru ufanyike ili serikali ione aibu na kuwajibika kuisafisha sekta hii. Dog Mumu bado anamtafuta mwanaye.
သူတို့ရုပ်လောင်းတွေ့တဲ့သူတွေကိုလည်းဖက်ဖက်ကကူညီပံ့ပိုးကြတယ်။သူတို့ ငွေတွေ ကူညီငွေတွေရ ကြတယ်။
Anasema amevunjika moyo na fidia inatolewa tu kwa familia ambazo zimepata miili ya wapendwa wao.
အဲကို ကြတော့ဒီဟာ လေးက ပျောက်ဆုံး သွားတဲ့ အတွက် ခံစားခွင့်မရှိဘူး။ကိုကပိုပြီးတော့ရင်ကျိုးရတယ်။
Licha ya hatari iliyopo, C2 anasema atarejea mgodini atakapopona.
Anasema atakimbia kujiokoa kabla ya kitu chochote kibaya kutokea. Wengine tayari wamerejea kufanya kazi kwenye miinuko ya migodi licha ya kufahamu kuwa inaweza kuporomoka wakati wowote. Miongoni mwao ni watoto ambao pia wanatafuta jiwe hili lenye thamani ya juu.
Taarifa ilisomwa na Beryl Wambani. Wanaanga wawili wametua katika bahari kwenye ghuba ya Mexico jana usiku, wiki 9 baada ya kwenda anga za mbali kutokea kituo cha anga za mbali cha kimataifa kwa kutumia roketi iliyotolewa na kampuni ya kibiashara ya SpaceX. Kampuni hiyo inayomilikiwa na bilionea wa teknolojia Elon Musk sasa itaanza kuitoza NASA gharama ya kile inachokiita kulipia huduma ya teksi ya usafiri wa anga za mbali. Alex Muridhi anatusimulia zaidi.
We are braced for splashdown.
Historia imeandikwa.
Copy, brace for splashdown.
You can see on your screen we have visual confirmation for splashdown.
Chombo binafsi cha kwanza cha anga za mbali kubeba abiria na kuwarejesha duniani, Crew Dragon Capsule, kilichogharamiwa na mlipa kodi wa Marekani lakini kikaundwa na kampuni ya Kimarekani SpaceX. Wanaanga wa Kimarekani katika roketi za Marekani kutoka ardhi ya Marekani. Hii haijawahi kutokea kwa miaka 9.
Hii imekuwa ni safari ya kipekee kabisa. Mara ya mwisho miaka 5, 6, 7, 8, miaka 5 tangu Bob na mimi tuanze kufanyia kazi mpango huu na kufikia tulipo sasa. Wa kwanza kuendesha chombo hiki kikiwa na wahudumu ndani. Siwezi kuamini.
Kuna kitu maalum kuhusu ule uwezo wa kuanzisha rasmi safari na kisha kuwarejesha nyumbani wana anga wetu wenyewe. Tunajivunia sana sana kuwa sehemu ndogo tu ya timu ambayo imefanikiwa na kuleta uwezo huo tena Marekani.
5, three main engines up and burning.
Hiki ndiyo chombo NASA ilikuwa ikitumia kusafirisha wanaanga wake Space Shuttle. Kiliacha kufanya kazi mwaka 2011 kwa sababu ilikuwa ni gharama kubwa kukiendesha. Tangu wakati huo, kila wakati NASA ikitaka kupeleka mwanaanga anga za mbali, walikata tiketi mapema katika moja ya hizi roketi za Kirusi Soyuz kwa gharama ya dola milioni 90 kwa kiti, na zinaweza kubeba watu wawili tu kwa safari moja. Crew Dragon inaweza kubeba hadi watu 7 kwa gharama ya dola milioni 55 tu kwa kiti.
Unajua, nadhani hiki ni kitu ambacho dunia nzima inaweza kufurahia na inaweza kuangalia mafanikio ya binadamu. Hakuna habari nzuri sana, na nadhani hii ni moja ya vitu vizuri duniani bila kujali uko sehemu gani katika sayari ya dunia. Ni kitu kizuri.
Kampuni yake inataka kupeleka watalii wengi zaidi anga za mbali kama hii ya bilionea wa Kijapani, na kuna mipango ya baadaye kwenda sayari ya Mars. Lakini hiyo ni siku za usoni. Kwa sasa Wamarekani wamerejea kudhibiti chombo chao wenyewe.
Safe journey home and a happy reunion with your family soon, and we look forward to seeing you in person as well.
Alex Mureithi, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena hapa London. Sehemu kubwa ya kujitafakari nafsi nchini Marekani tangu mauaji ya George Floyd sasa imeelekezwa kwenye historia ya nchi hiyo, hasa historia yake kuhusu utumwa. Katika miji mingi, sanamu za majenerali wa Marekani waliopigana kutetea kuhakikisha utumwa unaendelea kuwepo Marekani katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo zikiwa zimeangushwa. Katika mfululizo wa makala za BBC zinazoangalia utawala wa kikoloni wa Mwingereza, BBC imefika katika jimbo la Virginia kuangazia historia ya mapigano, kujaribu kuelezea ilikotoka Marekani na wajibu wa utawala wa kikoloni wa Mwingereza ulifanya nini Marekani iwe ilivyo sasa. Zawadi Machibi anaarifu zaidi na kutahadharisha tu kwa baadhi ya picha katika taarifa hii zinafedhehesha.
Ilikuwa ni hapa katika pwani ya Virginia wakati meli ya Mwingereza ilipowaleta bila ridhaa yao Waafrika 20 wa kwanza katika kile kilichokwisha fahamika kuwa ni koloni la Mwingereza. Na kisha ukaanza utawala wa kutisha wa utumwa hapa, ambao hata baada ya zaidi ya miaka 400 sasa, baadhi ya alama za ukatili huo katika jamii ya Kimarekani zinaonekana. Kuna wale wanaohisi baadhi ya watu walioko Uingereza waliwadharau wa Marekani wakati wa matatizo ya ubaguzi wa rangi yaliyojitokeza karibuni, lakini hawana budi kukubali kuhusika kwao.
Britain put its stamp On America from the beginning.
Uingereza ilitia muhuri Marekani tangu mwanzoni.
If you claim that America has its foundational culture based on England, then you've got to take it all.
Ukidai kuwa Marekani ina misingi ya kitamaduni iliyoegemea England, basi huna haja ya kusahau hilo, na hiyo inahusisha utumwa, ubaguzi kwa kimfumo kwenye sheria zetu, kiutendaji na utamaduni wetu.
And that includes slavery. That includes the systemic racism in our laws, in our practices, and in our culture.
Ufuatiliaji wa kipolisi kusini mwa Marekani unakwenda mbali ukiwa na mizizi kwenye doria za kitumwa zilizowekwa na Mwingereza ambaye alipitisha sheria zinazoonyesha watu weusi kuwa ni duni.
The policing that we see that automatically assumes that a black person is a criminal.
Matumizi ya nguvu tunayoshuhudia moja kwa moja yakifanywa na polisi wakati huu yametokana na mtazamo kuwa mtu mweusi ni mhalifu.
That starts from really the founding of our country that viewed Africans as systemically different as people.
Hiyo inaanzia kwa waasisi wa nchi walioona Waafrika kimfumo kuwa watu tofauti.
Lakini Wamarekani bila shaka wanawajibika pia. Walipata uhuru wao, lakini kukawa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku utawala wa kusini ukipigana kuhakikisha utumwa unaendelea kuwepo. Wasomi wengi wa Kiingereza waliunga mkono uamuzi wa kusini, lakini upande huo ukapoteza na utumwa ukapigwa marufuku. Miongo kadhaa baadaye, sanamu za viongozi wa muungano wa kusini zilisimamishwa hapa.
We were told, don't look up at them.
Tuliambiwa tusiwatazame, tutembee tukitazama mbele moja kwa moja, tuendeshe magari moja kwa moja.
We were told, keep walking straight, keep driving straight. You don't have to look up to that white man. They made it that big so that you would have to hurt your neck to look up to them.
Hutakiwi kumtazama mtu yule mweupe. Waliifanya hiyo kubwa sana ili kwamba ungekuwa tayari kujeruhi shingo yako ikitokea umewatazama.
And we're done with that. And in fact, we're now going to create a space that's just comfortable for us to be around.
Na tumechoka na hilo.
Sanamu katika makao makuu ya zamani Richmond kwa sasa zimechorwa grafiti au kuangushwa chini, ikiwemo moja ya rais wa zamani wa muungano wa kusini Jefferson Davis aliyekufa bila hata kutubia wajibu wake katika kupigania utumwa usalie nchini mwake. Lakini baadhi ya uzao wake wanasema hakuna haja ya kutazama yaliyopita kwa undani kiasi hicho.
None of the individuals that are being attacked today were solely slave perpetuations.
Hakuna mtu miongoni mwa wanaoshambuliwa alihusika na utumwa moja kwa moja.
They had an illustrious history that is associated with many more acts that may preclude that scenario of slavery.
Walikuwa na historia inayofahamika ambayo inahusishwa na matendo mengi yasiyoendana moja kwa moja na mazingira ya utumwa.
Uingereza inaweza kuwa imeleta utumwa hapa, lakini bado kuna baadhi ya Wamarekani wanachagiza utawala wake. Kiuhalisi kuna sanamu 11 za utawala wa muungano wa Marekani katika jengo la makao makuu ya nchi. Swali ni, zinatuma ujumbe gani kwa Wamarekani wenye asili ya Afrika, wakati baadhi yake zina sifa mbaya ya ukatili zilizotokana na jinsi viongozi hawa walivyotetea utumwa uendelee kuwepo na sasa zimefanywa kumbukumbu katika mabaraza ya utawala wa Marekani? Kuna hatua za kutaka kuziondoa sanamu hizi, lakini mchakato kuelekea uwakilishi kamili wa historia ya Marekani ni wa taratibu mno. Makumbusho ya historia ya Wamarekani wenye asili ya Afrika karibu hapa ni moja ya makavazi machache ya taasisi za kitaifa zinazoelezea kwa kina madhila ya utumwa moja kwa moja. Zawadi Machibya, BBC.
Nam, habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Habari mbalimbali, habari moto moto, habari za michezo na tetesi za soka. Na usiku huu hapa London kuna waka moto katika kile kinachojulikana kama mechi tajiri zaidi katika ulimwengu wa soka. Mahasimu wa kusini magharibi mwa London, Brentford, wanakutana na Fulham katika mchezo wa kuamua timu ya tatu itakayocheza ligi kuu ya England msimu ujao. Ushindi kwa Fulham unamaanisha wanarejea katika ligi kuu na kupatiwa dola milioni 180. Kwa Brentford, wao wakishinda watapata donge nono la dola milioni 200 na kurejea katika ligi kuu ya England kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 73. Vyovyote vile, London sasa itakuwa na timu tano katika ligi kuu ya England. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani kesho panapo majaliwa. Usiku mwema, alamsiki.